Sio tu wanakandamiza na vyombo vya habari, lakini vile wanataka kuweka vyombo vya habari viwasaidie katika ukandamizaji wao. Mass media inaweza kutumika kama medium ya ukombozi, inaweza kutumika na imetumika katika historia kama medium ukandamizaji. Tunataka media ya Tanzania ichague upande wa kuwa medium ya ukombozi, medium ya kuleta demokrasia katika nchi hii. Ndio maana tumewaita. Sasa na naomba nipate maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa na maji hapa koo. Asante. Nimesema tunazungumzia habari ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Naomba nitawarudisha nyuma kidogo. Hata kwa wahariri vijana mnaweza msifahamu hii, lakini kina mzee Mwambungu na kina mzee Majura na mzee Mayala watakumbuka. Nilipokuwa na miaka 23, 22, mwaka 92, mwaka 90, nilienda kutoa maoni katika tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja, mfumo wa vyama vingi vya siasa maarufu kama tume ya Nyalali. Nilikuwa naishi Arusha wakati huo, nilikuwa mwalimu. Wale mnaopenda historia yangu, nimewahi kuwa mwalimu vile vile. Nilienda kutoa maoni yangu kwenye tume ya Nyalali. Nilitoa maoni kwenye panel iliyoongozwa na marehemu Jaji Mkuu Agostino Ramadhani. Alikuwa hajawa jaji mkuu wakati huo, jaji mkuu alikuwa Francis Nyalali, mwenyekiti wa tume, na panel ya Agostino Ramadhani ilikuwa vile vile na marehemu Profesa Harub Othman, tuliosoma chuo kikuu cha katika miaka yangu na miaka nyuma yangu tunafahamu Profesa Harub Othman wa IDS. Mwaka uliofuata, mwaka 91, Tume ya Nyalali ikatoa ripoti yake kwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwenye ripoti ya Tume ya Nyalali ilipendekeza jambo moja ambalo tunalizungumza katika mapendekezo mengi ya Tume ya Nyalali. Ilipendekeza jambo moja ambalo ndio limetuleta leo hapa. Tume ya Nyalali ilisema hivi kuhusiana na mfumo wa uchaguzi. Na mfumo wa uchaguzi ni taasisi za uchaguzi kama tume, sheria za uchaguzi, kanuni, katiba na yote yanayohusiana na uchaguzi ndio tunayoyaita mfumo wa uchaguzi. Tume ya Nyalali ilisema kwamba mfumo wa sasa wa uchaguzi na tume ya sasa ya taifa ya uchaguzi ni mfumo wa chama kimoja uliotengenezwa kwa lengo la kuimarisha chama kimoja. Ni mfumo ambao haufai matakwa ya nchi ya vyama vingi vya siasa. Na kwa hiyo tume ikapendekeza kwamba mfumo wa uchaguzi na taasisi zake, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ibadilishwe ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, iwe tayari kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 5. Hiyo ni ripoti ya jaji mkuu, ya ripoti ya Nyalali ya mwaka 91, miaka takriban 34 iliyopita. Ilipendekeza muhimu Linalolingana na hili sitalizungumzia sana, lakini muhimu ni haja. Tume ya Nyalali ilisema vile vile kwamba katiba hii ya sasa ni katiba ya mfumo wa chama kimoja, haifai kwa ajili ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na katiba hii ibadilishwe ili tuwe na katiba mpya itakayokidhi matakwa ya vyama vingi kabla ya mwaka 95, mwaka wa uchaguzi mkuu. Sasa leo miaka 34 baadaye tunazungumza bado juu ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunazungumza habari ambayo Tume ya Rais iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania ilisema mfumo ubadilishwe kabla ya mwaka 95 ili uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi ufanyike chini ya utaratibu mpya. Sasa katikati ya ripoti ya Jaji Nyalali na hapa tuliposimama leo, waheshimiwa wahariri, katikati ya mwaka 91 na 2025 tulipo leo, kumetokea mambo mengine ya kusisitiza msimamo wa Tume ya Nyalali. Tume ya Kisanga mwaka 98 iliyo na Rais Benjamin Mkapa. Tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003 iliyoteuliwa na Rais Mkapa. Tume maarufu kuliko zote katika historia ya nchi hii, imekuwa na tume nyingi sana, maarufu kuliko zote, tume